Yo, mambo vipi? Miona ni Kiganmoschino na karibu kwenye channel yetu ya Owino TV, burudani kwa wote. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, please like, comment na share, na don't forget to subscribe kwenye bata nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha ubonyeze kengele itakayokuja. Asante. Mambo imechemka, mambo imechemka huku katika nchi ya jirani ya Tanzania, huu ikimhusisha nguli wa mziki kutokea humo humo nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Rayvanny Vanny Boy Chui. Ameweza kupatana na majibizano za hapa na pale na mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kama Paula Kajala. Paula Kajala ni alikuwa mpenzi wa Rayvanny wa kitambo, tunaweza sema kama takriban mwaka mmoja iliyopita. Walikuwa kwenye mahusiano mazito sana, mahusiano ambayo mtu angeweza kudhani angeweza kusambaratika siku zote. Na jana wameweza kurushiana cheche za mdomo pale kwenye ukurasa wao wa Instagram. Mambo imekuwa moto, mambo imekuwa imepasha moto, hatari hatari sana. Na sisi kama wafuatiliaji wa mtandao za kijamii, sisi kama wana online media, sisi kama online media wa 254 yani Kenya, tumeweza kupata habari za ndani za ndani za ndani kabisa, huku zikimhusisha Rayvanny kujibizana na Paula Kajala. Maybe mtazamaji wangu unajiuliza story ilianza aje? Story ilianza hivi. Story ilianza kuna reality show ambayo tunaweza sema kama reality show ile ya Bahati ambayo alikuwa anaileta kwenye runinga ya NTV pale kwenye siku za tunaweza sema kama miaka miwili iliyopita hivi. Na reality show kama hiyo ndio Paula na mama yake ambaye anafahamika kama Frida Kajala wanaendesha nchini Tanzania kwenye runinga fulani ambayo sijui jina yake. Na kwenye reality show hiyo Rayvanny aliweza kufunga safari moja kwa moja hadi Bagamoyo, wakaenda kupiga show na ex wake wa zamani ambaye ni Paula. Na kwenye kupiga harakati zile show za reality show, Rayvanny akakuja akageuka baadaye akasema kuwa wasitumie picha zake na sauti zake kwenye reality show ile. Ndio hapo ndio majibizano yakaanza, huku mwingine akimrushia, oh sijui watu wewe ni mfupi kama sijui Red Bull, sijui wewe ni nini, sijui wewe ni nini. Na mambo mazito yameweza kuibuka pale. Rayvanny aliweza kughadhabishwa sana na kusema kuwa kuna kaka yake ambaye alitoka kimapenzi na ex wake ambaye ni Paula Kajala, na hiyo imeweza kupelekea watu kuanza kumshuku ni Diamond Platnumz ambaye ndiye alitoka na Paula Kajala kimahusiano. Tunaweza sema kaka wa karibu sana wa Rayvanny ni Diamond Platnumz. Tunaweza sema ni father wake kwenye masuala ya muziki, au sio? Na sisi kama online media tumeweza kufuatilizia kila kitu, na Paula Kajala ameweza kuwaka moto huku akimrushia Rayvanny, sijui akimwambia aende gym apunguze sijui nini, yeye ni mfupi sijui kama Red Bull na mambo mengineyo ambayo sisi kama online media tunazidi kufuatilizia ili tuweze kukupakulia habari zikiwa moto moto. Make sure umesubscribe hapo chini kwenye video hii ya Owino TV ili usipitwe na matukio yote. They call me Kiganmoschino, a boy from Nambale, Kenya, Busia, au sio? Until next time, bye bye.